Wanawake wote ambao Diamond ameweza kuwa nao katika mahusiano, tukianzia bimdada Wema Sepetu hadi leo tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, bimdada kutoka Kenya. Ni wote ukiangalia kina Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, wote ukiangalia lazima upate kitu fulani, yani kwamba wanawake wote ambao wameweza kudate nao Diamond wote wana maisha mazuri. Yani ukiangalia sasa hivi wanawake wote wanaingia kwenye madili makubwa, lakini pia wanawake hao wamekuwa ni mfano katika jamii. Lakini pia watu wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya wanawake hao na Diamond Platnumz, kwa sababu haiwezekani wale wanawake wote ambao Diamond amekuwa akitembea nao ama akiwa kwenye mahusiano nao lazima wawe na maisha mazuri. Hiyo ikazidi kuwapa maswali watu wengi kwamba ni nini ambacho Diamond anakuwa anawapa ama ni nini ambacho Diamond anacho kina uwezo wa kutengeneza maisha mazuri kwa mpenzi wake ambaye atakuwa ameweza kuwa naye kwenye mahusiano. Na huku watu wakiamini kwamba labda Diamond kwa sababu tu ni tajiri, kwa hiyo anauambukiza watu wale utajiri. Watu wengi wanaamini hivyo, lakini siri kubwa ni kwamba Diamond akiwa kwenye mahusiano na mtu yoyote ama mwanamke yoyote, lazima kuna vitu ambavyo yeye anazingatia mwanamke huyo lazima awe navyo. Tukimzungumzia Wema Sepetu, Wema Sepetu kipindi yuko na Diamond alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anamsaidia sana Diamond na kuhakikisha Diamond anafika mbali, na iko ndo kitu ambacho hadi leo Diamond na Wema Sepetu hawawezi kuwa mbali kabisa, sababu Diamond anakumbuka zile juhudi za Wema Sepetu kuhakikisha kwamba leo Diamond anafikia pale ambapo yupo. Na huku stories zikisema kwamba hata Kiingereza ambacho Diamond sasa hivi anakiongea, mchango mkubwa ni Wema Sepetu. Ametoa mchango mkubwa kwa kuhakikisha Diamond sasa hivi yuko vizuri kwenye swala la lugha ya Kiingereza, na hiyo ni kitu cha msingi kabisa cha Diamond kukipata, kwa sababu sasa hivi Diamond ni wa kimataifa. Kwa hiyo asingejua lugha hiyo ingekuwa ni ngumu sana. Na sasa hivi msanii yoyote ama mtu yoyote ukitaka kufanya biashara za kimataifa lazima ujue lugha ya Kiingereza, lazima uweze kuijua hiyo ili uweze kupata madili mengine ya kigeni. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho Diamond aliweza kukipata kwa bimdada huyo, lakini alipoachana naye tu ndo nyota yake kazidi kupanda, na yule mwanamke ambaye atakuwa kwenye mahusiano naye lazima aondoke na kitu ambacho kitamsaidia sana. Tukitoka hapo Diamond akaenda kwa bimdada Zari the Boss Lady, bimdada ambaye ameishi naye takriban miaka 3 na upuuzi hivi. Na ukiangalia maisha ambayo alikuwa anaishi naye ni maisha tofauti kabisa. Ndio maana hata leo bimdada Zari the Boss Lady anaamini kabisa mafansi wake wa ambao wamemfollow kwenye mtandao wa Instagram asilimia 90 kama sio 100 kabisa ni Watanzania kabisa. Ndio maana hata juzi tumeona Zari alikuwa live kupitia mtandao wa Instagram akasema kwamba anawapenda sana Watanzania. Watu wakashusha comment mbalimbali wakisema kwamba Zari sasa hivi amejaribu kukaa chini na kujiuliza ni wapi ambapo anaferi, akajua kabisa kwamba kuwapoteza Watanzania. Hapa katikati kulikuwa na story kwamba Zari bwana sasa hivi anadharau sana, anawadharau Watanzania. Ilifika wakati alikuwa anawatukana kabisa, ila sasa hivi ameona kabisa watu wanazidi kumkataa, Watanzania wanajitoa kabisa. Ameona kabisa kwamba anaferi na ameshusha pressure chini, na ameona kabisa kwamba aweze kuonyesha hisia zake kwa Watanzania ambao walikuwa wanamsupport ili waweze kurudi tena. Akasema kwamba anawapenda sana Watanzania. So ni kitu kizuri kuona Zari the Boss Lady ameona kabisa kwamba Watanzania ndo tunaompa mashavu, ndo tunaompa thamani yake izidi kwenda juu. Na kitu hiko ambacho aliweza kukipata kwa Diamond takriban miaka 3 ambayo walikuwa wameishi kwenye mahusiano, aliweza kujizolea vitu mbalimbali ikiwemo watu wale wa Diamond Platnumz kuhamia kwa bimdada Zari the Boss Lady. Ukizungumzia wanawake wote ambao wamepita kwa Diamond, mwanamke ambaye ameweza kupata mafanikio mengi kwa Diamond ni bimdada Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari alikuwa fahamiki kabisa Tanzania na hakuwa na mashabiki mbalimbali, lakini baada ya kuwa katika mapenzi na Diamond ikawa ni kitu kingine tena kimeongezeka kwenye maisha yake, madiri yakaanza kuingia hadi leo tunapozungumza hivi.
Kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja wa wanawake ambao wanaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho aliweza kukipata kwa Diamond, na hivyo ndo kitu ambacho leo nataka nikusanue kwa nini wanawake ambao Diamond amekuwa akidate nao lazima wawe na maisha fulani ya tofauti na zamani ambapo walikuwepo. Kutoka hapo tu bimdada Zari the Boss Lady akaja kwa bimdada Tanasha Donna. Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke ambaye sasa hivi amezungumziwa na anazungumziwa na watu wengi, lakini pia kuna timu yake sasa hivi. Tukizungumzia zile timu, maana huku kuna timu Zari, huku timu Wema Sepetu, hapo hapo kuna timu Hamisa Mobetto. Sasa hivi tunaweza kuzungumzia tena timu Tanasha Donna kwa sababu kuna watu ambao wanamsupport Tanasha Donna kwa sababu tu yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Huku tukisema kwamba Diamond ukikuwa naye karibu, yani ukiwa mazingira ya Diamond lazima na wewe kidogo shavu likutoke, kwa sababu tunaona wale ambao anazidi kuwa nao. Tukizungumzia tu familia ambayo inamzunguka kina Esma Platnumz, sasa hivi wana maisha mazuri sana. Hata vile kama nakumbuka ile story kuhusiana na bimdada Hamisa Mobetto, pia kipindi kile yuko kwenye ujauzito, kuna kitu kiliongezeka pale tu ambapo ilijulikana kwamba bimdada huyu alikuwa anatoka na Diamond na sasa hivi ana mtoto na Diamond. Kuna kitu ambacho kipo, kuna watu ambao wanazidi kumsupport kwa sababu tu ya Diamond, amezaa na Diamond, ni mzazi mwenzake Diamond. Kwa hiyo kuna watu ambao wanampenda Diamond na wakiwa wanakupenda na wewe, yani wakamia kwako wewe pia unapata kitu fulani, kwa sababu wanaonekana kabisa ni watu ambao wana support sana, watu ambao wanajaribu kukuweka na wewe kwenye mazingira fulani ili uweze kuwa na pesa. Na ukizungumzia wanawake wote ambao Diamond kuanzia Wema Sepetu hadi sasa hivi Tanasha Donna, wote ambao wamepita kina Hamisa Mobetto, sasa hivi Hamisa Mobetto, ukizungumzia Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye kila siku anasaini madili mbalimbali. Tunaona kabisa anatangaza bidhaa mbalimbali, lakini hata sasa hivi kwa bimdada Tanasha Donna Oketch, sasa hivi ni naye ambassador wa kampuni mbalimbali. Sasa hivi tukipita hata kwenye mtandao wa Instagram kwenye akaunti yake utaona jinsi gani ambavyo amepata mashavu mbalimbali. Ameweza kusaini shavu la kutangaza aina ya simu moja hivi ambayo ukienda kwenye mtandao wa Instagram ukaandika pale jina lake Tanasha Donna, basi lazima utaona ni kampuni gani ambayo yeye sasa hivi anaitangaza. Kwa hiyo ni wanawake wote ambao Diamond amekuwa kwenye mahusiano naye lazima wawe na maisha fulani hivi. So ukizungumzia kwa bimdada Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, na pia Hamisa Mobetto, ni wanawake ambao bado wanaendelea kuwa kwenye platform nzuri, lakini pia wanaingiza pesa kwa jina lao ambalo wameweza kulipata. Lakini hata ukizungumzia wale watoto ambao wa Diamond ambao wamezaa na bimdada Zari, bado watoto wanazidi kuingiza pesa kwa sababu tu ya Diamond Platnumz. Lakini pia hata mtoto wa Hamisa Mobetto unaambiwa kwamba kila siku watu wanatamani kumsainisha awe ambassador wa kampuni mbalimbali tu. Ndio kitu ambacho hadi sasa hivi wanawake ambao ametoka nao Diamond na ambao wamezaa nao ni wanawake ambao ukifuatilia hata historia yao sasa hivi wana pesa nyingi. Ukizungumzia bimdada Zari the Boss Lady sasa hivi ana pesa nyingi, lakini pia Hamisa Mobetto kila siku analamba madili. Lakini sasa hivi huyu ambaye sasa hivi anatoka naye bimdada Tanasha Donna pia ana pesa nyingi kwa sababu tayari ameshaanza kupata mafanikio tofauti na mapenzi ya Diamond, basi ameweza kupata mafanikio mengine kwamba kuna kampuni ambazo zinamfuata na kutaka awe ambassador wa kampuni yao. So ni kitu kizuri ambacho Diamond amezidi kuwapatia wale ambao wanakuwa na wana mahusiano nayo mazuri. Hata ukizungumzia mchepuko wake yule Official ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, ila design kama haikuwa public, lakini kitu chochote ambacho kipo lazima kijulikane kwa sababu watu wanamfuatilia sana Diamond. Lakini pia Diamond ana vitu fulani lazima ujue kwamba mtu fulani anatoka na Diamond, kwa sababu Diamond aliweza kumzawadia bimdada ule gari na wambea wakazidi kuzipata zile taarifa zikawa public kabisa, kila mtu akafahamu kwamba Diamond na bimdada huyo Official wako kwenye mahusiano. So ukizungumzia sasa hivi Official sasa hivi ana pesa nyingi, pia ni msanii sasa hivi wa kuimba. Alafu pia kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba wanawake wa Diamond wote kuanzia Wema Sepetu hadi sasa hivi Tanasha Donna, asilimia 90 wote wanaimba. Ukimzungumzia Tanasha Donna ni msanii wa kuimba, lakini pia Hamisa Mobetto ukiachana na fashion video vixen ambaye alikuwa anafanya, sasa hivi ni msanii wa kuimba.
Ukizungumzia Official Rini ambaye alikuwa ni mchepuko wa Diamond, sasa hivi ni msanii wa kuimba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu. Hata ukifuatilia historia ya bimdada Zari the Boss Lady, Zari pia alishawahi kuimba kitambo hiko, lakini kabla hajakutana na Diamond. So kuna baadhi unaona vitu vinafanana kabisa, yani kwamba kuna kitu ambacho Diamond hanacho ni special kabisa, kwamba watu wengine labda hawana, kwa sababu haiwezekani kabisa kwamba yule ambaye atakuwa karibu na Diamond lazima aweze kupata utajiri ama aweze kupata kitu fulani. So ukiwa karibu na Diamond lazima upate kitu fulani ambacho wewe ukikitumia vizuri lazima utengeneze brand yako na uweze kupata pesa. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo endelea kusanua, endelea ku subscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, hizo ndo story. Niache comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Endelea kuwa karibu na chaneli yetu ili uweze kupata update zaidi na zaidi.